With all thy soul and with all thy might.
Bwana asifiwe.
Kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote.
Kwa nguvu zako zote. Three things.
With all thy might.
The 3 points
Vitu vitatu
are very, very important.
ni vitu vya msingi mno.
If you have to
Kama unatakiwa kutembea na Mungu,
walk with God. Kwa akili yako yote,
with all thy mind,
kwa moyo wako wote, na kwa nguvu zako zote.
with all thy heart, and with all thy strength or might.
When you say kwa akili yako yote, what comes into you?
Tunapozungumzia kwamba kumpenda Mungu with all thy mind, ni kitu gani kinakujia kwa akili?
Kwa akili yako yote, yani kwa akili yako yote umpende Mungu.
All thy mind, with all that you may love the Lord thy God with all thy mind.
Inamaanisha ya kwamba mafikra yako yote utakayofikiria, utakayopanga, hata ukitaka kusoma, iwe basically
It means that all thy thoughts that are going to come into your mind, that you plan, even when you want to study, kimsingi,
in the love of God.
they must be based on the love of God. Upendo wa Mungu lazima uzingatie hivyo vitu vyote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima ukianza kufikiria,
Whatever you start thinking,
hata ukianza kufikiria kufanya jambo fulani,
when you think about starting something,
ukianza kufikiria labda ufanye biashara, ukianza kufikiria acha uanze kutafuta msichana uoe, ukianza kufikiria acha usome,
when you start thinking of doing a business, when you think about looking for a fiancé, whatever you think about studying,
yaani yale yote utafikiria
whatever you think,
ya kwenda surrounded
they must be founded
by the love of God.
kwa upendo wa Mungu.
Je, kile unafikiria,
Whatever you think,
is it the will of God?
je, ni mapenzi ya Mungu?
Inaweza kuwa inampendeza Mungu.
Does it please the Lord thy God?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And ndio maana Biblia inasema kwamba linda linda sana moyo wako
That is why the Bible says, guard thy heart
kuliko yote ulindayo.
above all.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu hapo ndani ya moyo ndio kunatoka chemi chemi.
Because out of the heart, the heart is the fountain.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the source.
Hiyo ni mchimbuko.
So hivi vitu vitatu
These three things,
usipozishika
if you're not going to hold on to them
na ukaziconnect na Mungu wako,
and connect them with your God,
you will fail somewhere.
utashindwa mahali.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa moyo wako wote
With all thy heart, love the Lord thy God.
mpende Mungu wako. Moyo ndio hupiga kila kitu.
The heart. The heart is the center of command.
Mimi ni polisi,
I am a police officer.
na polisi
And all the police,
training yetu,
our training,
vitu nyingi zina base kwanza
all the things.
huwa ni kutolewa kitu inaitwa uraia,
When we go to train as a police, when we go to training, one of the things that happens is that we are taken, civilization is taken out of us.
yaani mpaka uraia utoke.
You must be uncivilized.
Na pia mimi nilifika mahali
And I reached a point,
nikaona training ya polisi
I realized that the training of a police officer
huwa ni ukoloni.
is colonialism.
But when I came to the ground,
Nilipofika hapa chini kwa ground, nilijua kwa nini
I knew the reason as to why some trainings in police must take place.
tulipitia mafunzo ya aina ile kwenye chuo cha polisi na kwa nini yanahitajika.
Polisi utatukanwa matusi yote duniani,
The police will be insulted with all manner of insults.
na kuanzia asubuhi ukiamka mpaka kurudi ukilala
And from morning to evening, you will be insulted in every way.
utakuwa umetusiwa matusi yote. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
So ukienda na usomi wako,
If you go with your intellect,
what kind of training is this?
haya ni mafunzo ya aina gani?
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Labda kama umeokoka sana utasema hii mimi hii sitaki.
If you are born again, you can say, I don't want this.
Lakini nataka nikwambie, it has its purpose.
But let me tell you, iko Na kusudi lake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I came to accept it.
Nikaja kukubali.
Do you know what?
Unajua nini?
Ukitoka training, ukija ground huku, utapata na watu wa kila aina.
When you leave training, when you come to the ground, you will meet the people of all kinds.
Hata utaamuka asubuhi, ongea na mwananchi vizuri, akutusi.
You will wake up in the morning, start talking with, they will insult you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama haukutusiwa mpaka hiyo kutusi ikakuwa part of you,
So if you are not insulted during training and it became part of you, you will be offended, and you are carrying a weapon.
utakasirika na umebeba bunduki na shoot yule mtu.
You shoot that person.
Bwana asifiwe. And that is why you are taken through those abuse words.
Na ndio maana you go through those insults so that you won't fear.
Yaani usisikie hata mwananchi akikutusi aje, kusema, yaani unaiona ni kama mbaya.
Even when you are insulted by a civilian, you feel like it's normal.
Sasa yule ni mjinga, huyu ni mjinga. Because what ananiambia nini?
What is he telling me?
Because kule kama ni matusi umetusiwa mpaka ya mamako, yani yote.
You have been insulted all kinds of insults during training.
Bwana asifiwe. But when I was there, nilikuwa nasikia, yani nasikia kuumia.
Nilipokuwa pale, I used to be hurt.
Because I didn't know why.
Sikujua kwa nini.
But when I came to the ground, I came to realize, oh, it has its purpose.
Lakini nilipokuja kwenye ground, nikaja kutambua, oh, mafunzo yale yana kusudi lake.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Love your God.
Mpende Mungu wako.
That is the key. Love your God.
Hicho ni kitu cha msingi, mpende Mungu wako na akili yako yote na moyo wako wote.
With all your mind. With all your heart. Wakati anaongea kuhusu mpende Mungu wako kwa nguvu zako,
When the Bible talks about loving God with all thy strength, ni kitu gani unaelewa hapo?
what do you understand? Nguvu zako ni nini?
What are your strengths?
Mali yako ni nguvu yako.
Your property, what you own is your strength.
Whatever you have, hata watoto wako ni nguvu yako.
Chochote ulicho nacho. Even your children are your property, your strength.
If you have to serve God with your everything, you must surrender to God.
Kama unataka kumtumikia Mungu na kila kitu ulicho nacho lazima kiachiliwe mbele za Mungu.
And that's what the Bible says.
Na hivyo ndio Biblia inasema mlee mtoto
Train up your child according to the way of God.
kwa njia ya Bwana, atakapokuwa hatawahi acha, hatawahi sahau kile ulichomfunza.
When he grows up, he will never depart. He will never forget what you trained. Why? Because that is your strength.
Kwa nini? Maana mtoto wako ni nguvu zako.
And many of us parents, we have forgotten our children.
Na wengi wetu wazazi tumesahau watoto wetu.
You are much devoted, but your child is behind everything.
Umejitoa ndio, lakini mwanao yuko kwa dunia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You are not loving God.
Haumpendi Mungu.
If you love God, your child is your strength.
Kama unampenda Mungu, mwanao ni nguvu zako.
The wealth you have,
Unatoka nyumbani kwako,
the wealth you have, the wealth, mali.
mali, utajiri, miliki ulio nayo,
If you have to walk with God,
kama unataka kutembea na Mungu,
if you have to be with God,
kama unataka kukabiliana na Mungu, all that property that you have must also love God.
hiyo mali yako pia lazima impende Mungu. How can you do it?
Unafanyaje?
Use your wealth to serve God.
Tumia utajiri wako kumtumikia Mungu.
Use what you have to do what God has called you to do.
Tumia kile ulicho nacho kufanya kile Mungu alichokuitia.
But do you know what you are called to do?
Unajua, je, unafahamu kile ulichoitiwa kufanya?
Or you are called to come and sit in the church and listen to the pastor and then you go home?
Ama umeitwa tu kuja kukaa kanisani kumsikiza mchungaji na uende nyumbani?
No.
La. Amen.
No. Even pastor
Hata wachungaji
will not be happy when he will be with you here forever and ever and you are not growing.
hawatafurahi watakapokuwa na wewe hapa milele na milele, mwaka nenda mwaka rudi, unabaki kuwa mtoto.
He wants tomorrow, he ordains you. He sends you somewhere.
Anakutuma mahali, anakuitia mafunzo, anahitaji watu,
He needs people. He said today, we want to send missionaries somewhere to go and preach the word of God.
anataka kutuma wamishonari mahali kwenda kuhubiri neno la Mungu.
You are called to be fruitful.
Wewe umeitwa ili uzae matunda.
Sitting down and listening, that is not what God.
Na kumsikiza mchungaji, tuliitwa
We were only called, we make disciples.
tuweze kufanya wanafunzi.
You become a disciple, and then you go out.
Unafanyika mwanafunzi na kisha unaenda unafanya wengine kuwa wanafunzi.
And that was the work of God.
Kazi Alichukua wanafunzi 12, akawafunza, akawalea na kisha akawatuma.
He trained them. He taught them. And then he sent them.
Amen.
Out of them got 72.
Kati ya hao 12 wakapatikana wengine 72,
And that is how it grew.
na kisha idadi hiyo ikakua.
And that is the system of God.
Na huo ndio utaratibu wa Mungu.
The system of God does not change.
Utaratibu wa Mungu haubadiliki.
It is the same today, tomorrow, and forever.
Vivyo hivyo ulivyokuwa ndivyo ulivyokuwa jana, leo na hata milele. Amen.
You are to be made a disciple.
Unatakiwa kufanyika mwanafunzi, uende kule nje.
You go out.
Amen.
Brothers and sisters,
Ndugu zangu, dada zangu,
that can only work
hiyo inaweza tu kufanya kazi
if we shall be free to set our wealth
kama tutakuwa huru kupeana utajiri wetu na mali zetu kumtumikia Mungu.
to serve God.
Amen.
You personally, you are a vessel of God
Wewe binafsi ni chombo cha Mungu
to be used for God's purpose.
kutumika kwa makusudi ya Mungu.
And that's why Jesus says,
Na ndio maana Yesu anasema
this is not your place to stay.
hapa si makao yenu, duniani si makao yenu.
Makao yenu yako mbinguni.
Your place is in heaven.
Hapa ni kupitia tu.
We are sojourners.
Hapa nasema ni kupitia tu.
We are sojourners on earth.
There's somewhere we are heading to.
Kuna mahali tunaelekea.
When Jeremiah says, 11:29, when he says, to finish well with you,
Yeremia anasema, anaposema kwamba nina mpango wa kumaliza vyema na wewe, hiyo ni ufalme wa Mungu.
that is the kingdom of God. When Matthew 6:33 says, seek first the kingdom of God,
Wakati Mathayo 6:33 anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu,
that is the important thing
hilo ndio jambo la kipewa kipaumbele kutafuta unapokuwa duniani.
to look after while you are on earth.
Amen.
Nothing else.
Hakuna kitu kingine.
All the other things, they are supposed to assist you, to make you succeed, to make you inherit the kingdom of God.
Vitu vingine vyote vinapaswa kukusaidia, kukusaidia ufanikiwe, kukufanya urithi ufalme wa Mungu.
They should not drive you away
Havipaswi kukutoa katika uwepo wa makusudi ya Mungu, toka mpango wa Mungu.
from God's purpose, from God's plan. And that's why ukisoma unaangalia hata Matthew 22:37, Mark 12:30, and even Luke, Jesus was speaking about the same.
Ndio maana Mathayo 22:37, Marko 12:30, Yesu alikuwa anaongea habari hizo hizo.
Yes, kwamba mtafuteni Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako wote, upende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Seek God, love the Lord thy God with all thy heart, with all thy heart, with all thy mind, and with all thy strength.
When you show that to God,
Unapomwonyesha Mungu mambo hayo,
when you show your heart, you show God that that is the desire of your heart,
unapomwonyesha Mungu kwamba hilo ndio tamanio la moyo wako, hiyo inakuwa ni kiingilio cha kumfikia Kristo Yesu.
that becomes the entry point of Christ Jesus. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the entry point of Jesus coming in.
Huo ni mlango wa Yesu kuingilia katika maisha yako.
Now, by the way, Jesus did not come for righteous people.
Na kwa Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki.
Jesus did not come for righteous people.
Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki.
Jesus came for sinners.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Jesus came for sinners.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi,
To bring them to the house of God and change them.
kuwaleta katika nyumba ya Bwana na awabadilishe.
Atoe uraia,
So that he may remove civilization in them, that he may remove the earth, the world,
atoe udunia, alafu aweke uungu.
that he may input a kingdom inside them.
Yes, aweke the kingdom of God ndani yao.
Aweke ufalme wa Mungu ndani mwao.
That is the purpose of Christ.
Hilo ndo kusudi la Kristo.
Na Kristo hakukuja achukue wenye dhambi na aendelee kutembea na wenye dhambi.
And Christ did not come to receive the wicked and walk with them as the wicked.
No.
Love.
Alikuwa akitembea huko nje
He used to walk out there,
akiwapick wenye dhambi,
picking sinners
akiwaleta katika nyumba yake
and bringing them into the kingdom of God
na kuwaosha na kuwasafisha.
and cleansing them and purifying them.
Then starts to walk with them.
Kisha anaanza kutembea nao.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When he begins to walk with them, he is sure of them.
Anapoanza kutembea nao, ana hakika nao, anaweza kuamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha nikwambie mpendwa,
Let me tell you, brother,
when John 3:16
wakati Yohana 3:16
inaposema Kwa jinsi hii
For so God loved the world,
that he gave his only begotten son,
kwamba hata akamtoa mwanawe pekee, kwamba ili kila
that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
That is the entry point.
Hicho ni kiingilio.
But now
Lakini sasa
lazima awe ameona upendo wako.
God must see love.
Lazima uwe umefika mwisho.
You must reach an end point.
Yale mengine ulikuwa umeng'ang'ana nayo
And everything that you have been struggling with, you must reach an end point.
yamefika mwisho. If you had people that you say, I can run to somebody to help me.
Kama ulikuwa na mahali umefika, unaweza kuandikia mtu ili aweze kunisaidia,
And then you say, tomorrow I have another person I can run to.
na useme kesho pia na mwingine naweza kumkimbilia.
God come, don't come at that time.
Mungu hawezi kuja wakati huo.
But when you reach at the wall,
Lakini unapofika ukutani,
you see there's no any other way.
unaona hakuna njia nyingine, adui yupo hapa
The enemy is here. And there's no way out.
na hakuna njia nyingine,
And you say, now God,
na unasema sasa, Mungu,
nimefika mwisho.
I have reached an end.
From here, God, I give you my heart.
Kuanzia sasa, Baba, nakupa moyo wangu, tumia moyo wangu.
Use my heart. Anza kunitengeneza sasa.
Start creating me.
Siwezi bila wewe.
I can't do without you.
God comes in.
Mungu anaingilia kati.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because that is the entry point
Maana huo ni mlango uliofungua wa Kristo Yesu.
of Christ Jesus. Let us read in the book of Revelation 3:8.
Tusome kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8. The book of Revelation chapter number 3 verse 8. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. I know thy works. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name.
God comes in.
Mungu anaingilia kati anapoona mtu, anapoona moyo wako, akiangalia moyo wako
When he sees somebody, when he sees your heart, see in your heart that you have decided to leave everything and you have decided to, and you have chosen
kwamba kweli umeamua kuacha kila kitu na umechagua kumpenda Mungu na moyo wako wote na akili zako zote na utajiri wako wote,
to love God with all your heart, with all your mind, with all your wealth. God opens another door.
Mungu anafungua mlango mwingine.
When the rich man
Wakati yule mtu tajiri
was told by Jesus,
alipoambiwa na Yesu,
go and sell everything, then you come and follow me.
nenda uuze kila kitu na kisha uje unifuate,
Do you know what?
unajua nini kilitokea?
His mind was in the wealth.
Akili yake ilikuwa ndani ya utajiri, moyo wake ndani ya utajiri.
His heart was in the wealth. He was seeing the wealth as his mighty power.
Alikuwa anaona utajiri kama nguvu zake na tumaini lake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that's why he could not get, the door could not be opened.
Na ndio maana akamfungia Kristo mlango.
He could not open the door.
Hangeweza kumfungulia Kristo mlango.
Christ could not open the door.
Kristo angeweza kuingia kumfungulia.
Hangeweza kumfungulia mlango yule mpendwa.
Angeweza kumfungulia mlango.
Kwa sababu gani? Alikataa kuacha vitu.
He refused to leave behind all the things.
But when you decide to leave everything, then Christ opens that door.
Lakini utakapoamua kuacha kila kitu, kisha Kristo anakufungulia ule mlango.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nakwambia jana, there is no day that you will leave your things
I was telling you yesterday, hakuna siku utaacha vitu vyako kwa sababu ya Mungu
because of God, then God leave you stay that way.
na kisha Mungu akuache ubaki vile ulivyo.
Once you close that door, once you refuse things
Unapokatana na vitu
just because of the love that is in you for God,
kwa sababu ya upendo ulio ndani yako kwa ajili ya Kristo, kisha Mungu atakufungulia mlango mwingine.
then God will open another door. And that's why God assured Petro
Na ndio maana Mungu anamhakikishia Petro,
ya kwamba kwa sababu umeacha vyote.
because you left everything.
Unajua Petro aliangalia akasema, hey, bibi yangu nimemwacha, mtoto wangu
You know, Petro looked at his Said, I've left my wife, I've left my children, I've left fish, and I had clients.
Kuvua samaki nimeacha. Na alikuwa na wateja. Akitoa samaki hata hailali.
The fish could not be left over after I had fished it.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini alipoona Yesu na akaamua kuacha, hakuwa hata anafikiria tena huko.
But when he saw Jesus and decided to leave, he didn't think, look back.
But akawa anataka kujua, je, wewe mimi nimeshikana na wewe nitafaidika na nini?
He wanted to know the person that I've partnered with, how am I going to benefit?
And that's why Jesus is telling you,
Na ndiposa Yesu anakuambia
here on earth.
hapa duniani, hapa duniani.
Si unisomee kitabu tafadhali.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 19.
Hapa duniani
On earth
utakula matunda yako.
you will eat the good of the land, na mbinguni.
And in heaven you will inherit the kingdom of God.
Amen.
Hallelujah. That was a door that opened.
Huo ni mlango uliofunguliwa. Mathayo mlango wa 19 kuanzia mstari wa 26. Kuanzia mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, basi tutapata nini?
Basi tutapata nini?
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mutaketi katika viti 10 na
You will sit in 12 thrones,
kabila ngapi?
12 tribes,
12. Mkihukumu. Yaani, can you imagine?
judging.
Mpaka amepewa uwezo wa kufanya uamuzi.
You can imagine what the reward they gained was to judge.
What kind of a reward is that? Yaani sasa wale wengine wakikuja, unaonaje ufike kule mbinguni mwenye anakujaji ni Petro.
Thawabu ya aina gani? All the others. How will you feel that when you go to heaven, the person who judges you is Peter?
Bwana asifiwe. Ama pastor sasa ndio bishop hapo, yeye ndio anakujaji.
Bishop is the one judging you.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Unatarajia umeinuliwa hii kiwango sasa.
God has lifted you to that level.
Umekaa pale. Watu sasa wamekuja, unawajaji kama waingie huku ama waingie huku.
People come. You tell them where to go.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Anapata kibali, anapata reward, a big reward, just because ameacha vyote.
Thawabu kubwa anapata kwa sababu there are things he left everything. He left everything.
Kwa sababu aliacha vyote na akarudi kumpenda Mungu.
He left everything and they started loving God.
Sijui kama kuna mtu leo ameacha mambo yake.
I don't know if there is anyone who has left his own thing.
From yesterday's word.
Kuanzia jana.
Sijui kama kuna mtu ameamua kuacha mambo yake.
I don't know if there is anybody that has made a decision.
And these things are not other things but the things of the world.
Hivi ni vitu vya dunia tu.
Your enemy.
Ni adui wako.
If you have left your enemy, there's something that is being opened for you.
Kama umeacha adui wako, kuna kitu unafunguliwa.
There is a big reward that is ahead of you.
Kuna thawabu kubwa unayoandaliwa.
There is a big reward ahead of you.
Kuna thawabu kubwa mbele yako.
Petro anajipatia thawabu
Petro gives rewards himself a great reward kutoka kwa Mungu because of
kubwa from God kwa sababu tu ya kufanya uamuzi.
making a decision.
Petro hangeacha vyote,
Petro couldn't leave anything, everything.
hangepata kukaa katika kiti cha ujaji wake.
If he left, he couldn't leave everything, he wouldn't have attained that position.
But entry point yake
Lakini kiingilio chake was to leave everything that he may encounter his God.
ilikuwa ni kuacha vyote akutane na Mungu wake. And that is why anaahidiwa hivyo.
Na ndiposa was promised that.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Two cannot walk together
Wawili hawezi kwenda pamoja mpaka wakubaliane.
unless they have agreed. Petro wanted to make an agreement with God.
Petro alitaka kufanya ushirikiano na Mungu.
Petro wanted to make an agreement with God
Petro alitaka kufanya agano na Mungu ili wanapotembea anatembea na ujasiri,
so that as they walk, he walks with confidence. Akiwa na very much assured
akiwa na uhakika kwamba kule aendako ni Kristo tu
ya where he is going. It is only Christ who said, I know where I came from
anayejua, najua aliyesema najua mahali natoka na najua kule ninakoenda.
and I know where I'm heading to. Sijachanganyikiwa.
I'm not confused.
I came from somewhere.
Nilitoka mahali, nilitoka juu, nikaja hapa chini na narudi huko.
I came from above. I came here and I'm going back. So he knows.
Anajua. Amen.
Of where you're going.
Una uhakika wa ni nini utapata.
You have the assurance of what you're going to get.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And that's why anasema kila ulitendalo utafanikiwa.
Na ndiposa anasema, whatever you do, you will succeed.
Kila ulitendalo.
Whatever you do, sijui unapanga kufanya nini, lakini chochote ufanyacho, unapokusudia kuacha vitu na ujipeane kwa Kristo na ukae ndani ya Mungu
I don't know what you're planning to do, but whatever you are going to do, when you have decided to leave the things and abide yourself in Christ, abide yourself in God, with the hand, with the point of love.
na upendo wa dhati.
Let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli,
There's nothing you will try and fail.
hakuna chochote kile utaweka mikono yako na kujaribu na ushinde,
And in fact, you will not just but try, but you will do.
lakini hautajaribu, wewe utafanya.
Most people have been trying.
Watu wengi wamekuwa wakijaribu jaribu.
Unapata mtu mpaka amelipiwa fees, amefanya college, anasema kwamba anafanya hii. Amechagua mwenyewe, nafanya hii course. Anaenda anafika mahali anasema, hii sitaki, let me choose another course.
There are so many people that some people started a course and said at some point, "I don't want this," and they chose it by themselves.
Mwingine anasema acha nijaribu huyu kama atanifaa kwa ndoa.
Some say, "Let me try this one if it's going to work in our marriage."
There's no trial in marriage.
Hakuna kujaribu jaribu bahati nasibu.
Once you get in, that is all.
Unapoingia tumemaliza hiyo maneno.
Yeah. Hawezi kusema ulikuwa unajaribu. Unajua wanaume wengi wanasema, kuna wanaume wanasemanga, unajua huwezi ingia mahali kama hujaonja.
Some men say that you cannot enter a place you have not tried.
Hakuna. That is demon. That is demon. The way of Christ, when you decide to go, you must be assured.
Njia ya Kristo, unapoamua kwenda lazima uwe na uhakika, na ndiposa Petro alitaka uhakika ili anapoanza safari
And that is why Petro wanted to be assured. So once he begins the journey, he knows that the journey has begun.
anajua safari imeanza, ni safari ya mafanikio.
It's a journey of success. Haijalishi kutakuwa vipi, but that journey is a journey of success.
It doesn't matter, but that hiyo safari ni safari ya mafanikio, ni safari ya mafanikio.
It is a journey that shall end well. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read the book of Ephesians 3:14 to 21.
Wacha tusome Waefeso mlango wa 3 mstari ule wa 14 hadi 21. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 14 hadi 21. Maandiko yanasema hivi,
Twende tu moja, basi moja moja. Go.
one verse at a time. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Kwa hivyo nampigia, this is a servant of God who have gotten the revelation of who this person he have decided to follow is.
Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyepata ufunuo wa yule aliyekusudia kumfuata ni nani.
Akajua kwamba hapa sijaribu.
He knew that I'm not a trial.
Hii si mganga.
He's not a witch.
Nasema huyu si mganga.
He is not a witch.
Hawa si wale false prophets.
Hawa si manabii wa uongo.
Alikuwa amefanya uchunguzi
He had done his research
na akaamini ya kwamba this person
and he was sure that the person that I'm following,
nitampigia magoti.
I'm going to kneel before him.
Anasema katika yeye
In him,
wa baba wote.
the whole family.
Nashangaa leo wakati mtu anasema ndiye mamani, huyu mwanaume. Kanisani kwa kina mama. Huko ni kwa watu ambao hawana akili.
I wonder some men when they say that church is for women. I can't from where people do not have, they are not in the right sense of mind.
Praise the Lord. Yaani wamama ndo roho ya upendo ya Mungu ndio imeingia ndani yao.
Mothers are the one who are exercising love.
Juzi tulikuwa na crusade huko Bamba.
We had a crusade in Bamba a few days ago.
And almost 210 souls
Nafsi 210 zilizomkujia Kristo.
that came to Jesus. Only 12 men accepted Jesus.
Wanaume walikuwa 12 tu waliompokea Yesu.
Only 12 men accepted Jesus.
Ni wanaume 12 tu walimpokea Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What does it tell us?
Inatueleza nini?
Men, they feel they are men.
Wanaume wanahisi kwamba wao ni wanaume.
Anajisikia kwamba yeye ni mume.
They feel like they are men.
Lakini nataka nikwambie hivi.
Let me tell you this.
Hii dunia Na uume wako hakuna mahali itakupeleka.
This world, and your manhood. You are not going anywhere.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It will take us nowhere. And that's why inatufanya tunaishia kujinyonga.
Haitatupeleka mahali. Na ndiposa we end up committing suicide.
And you know what?
Unajua nini?
Watu wengi ambao wanajinyonga na kufanya suicide, kuua watoto, nini? The reason,
So many people who kill themselves, they commit suicide and homicide and kill their children.
aliweka ndani ya moyo wake
They had purpose in their hearts, things and money.
vitu na pesa. Alafu wakati vilifail,
And then when they failed,
hakuwa na njia nyingine,
he had no alternative.
akaona now here there's no way, sina mahali pengine naweza enda.
He said, this way, hakuna njia nyingine. I can't go anywhere else.
Exactly what the Israelites happened. The Israelites
Kile ambacho vivyo hivyo vile ilivyotokea kwa wana wa Israeli.
walipofika pale wakaona bahari ndio hii,
When they saw the sea, the Red Sea,
and then wakigeuka, Farao is here na jeshi lake.
when they looked back, Pharaoh anakuja nyuma and his army.
They saw they were dying.
Wakaona kwamba wanakufa.
Walikuwa wamefika mwisho, hawakuona njia nyingine, but they were just seeing death.
They came to the end. They didn't see any alternative. Lakini walikuwa wanaona kifo.
So the only thing they could do, if it were not God through Moses, they could have jumped to the water to take suicide.
Kitu ambacho wangeweza kufanya kama si Mungu kupitia Musa, wangefika, wangeingia kwa maji ili wajiue.
But because God, through Moses, he was there.
Lakini kwa sababu Mungu kupitia Musa alikuwa pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he made a way out.
Na akafanya njia.
But you see those people who are killing themselves daily,
Unajua wale watu wanaojua kila siku
they have missed the way out.
wamekosa njia mbadala.
Wamekosa njia mbadala
They don't have any alternative way of finding a solution.
ya kutokelezea. One day, it was 2017, yeah, 2020, 2018, 2019.
Siku moja mwaka 2019, mwaka 2018, 19 hapo,
Nilikuwa nimeenda off nyumbani.
I had gone for leave at home.
So nikapigiwa simu na mkubwa wangu by then.
I was called by my senior that time.
Nikamwambia, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani.
He asked me, where are you? I told him I'm at home.
Nikamwambia, fanya hivi, fanya haraka ukuje.
Do this. Please come very fast.
So I came.
Nikaja.
Kaniita kwa ofisi.
He called me in the office.
Kuna ofisa mmoja nataka usifanye chochote, just take this week nakupatia.
There is one officer. Don't do anything. I take this week.
Kaa na yeye mpaka uje tuambie shida ni nini na angetaka kusaidika aje.
Sit down with him. And please afterwards, come and tell us what is wrong with him and how can we help him.
Because huyo ofisa hakuwa anapewa bunduki for some time.
Because that officer,
Hakuwa anapewa bunduki.
he wasn't being given a pistol.
So sababu hapatangi access ya bunduki akiwa nyumbani kwake pale kwa station.
And because he doesn't access guns when he was at his home at the station,
So akawa ametafuta kamba nzuri ajimalize.
he looked for a rope so that he may commit suicide.
So mimi nilipoanza kuongea naye in office akawa analia.
So when I began to talk to him, he was crying.
So I began to counsel him.
Nikaanza kumshauri.
Nikaanza kuongea naye kujua exactly problem.
I started digging, trying to understand.
Mpaka nikajua shida zake zote zinamsumbua.
And I came to the realization of what was troubling him.
Na nikaenda kama advice mkubwa,
I advised my senior.
na lastly akapata kusaidika.
Na mwisho, he was assisted.
Then he was transferred to his home area.
Akapewa uhamisho kwenda karibu na kwao.
That officer loves me so much.
Na huyo ofisa ananipenda sana.
Tunaongea, alibadilika afya yake kabisa.
He changed completely.
Alikuwa amekonda, ameisha kabisa.
He was so thin and weak, and he couldn't work.
Na hangeweza fanya kazi. But immediately kwenda home, transfer.
When he was transferred to his home,
After one month, akawa ananitumia picha zake.
baada ya mwezi mmoja, alikuwa ananitumia, he would send me his pictures.
Hey, hata ungeshangaa kama ni yeye.
You would wonder, is this the same person?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So unaona hangepata hiyo opportunity, hiyo njia. Mungu angeleta hiyo njia
If he didn't have that alternative that God brought to him, he would have passed on, he would not be with us.
through our boss, the officer could be no longer there. Praise the Lord. Tuendelee. Verse 2. Hiyo mahali tulikuwa tumemalizia.
Mstari wa 16 anasema,
15, no, verse 16, no?
yeah. Kwa hiyo nampigia Baba magoti Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Kufanywa katika kazi ya Roho wa mtu wa ndani.
To be strengthened with might by his Spirit in the inner man.
Yaani kile ambacho najaribu kuleta hapa ni kwamba God is the source of everything.
What I'm trying to bring to us is that what I'm trying to bring to us is that God is the source of everything. Mungu ndio chanzo.
Is the source of everything.
Yeye ndio chanzo cha kila kitu.
Hata kama unaringa unaitwa baba,
Even if you are proud as a father, there is somewhere you started.
kuna mahali ulianzia huo baba. Kama unaringa unaitwa mama, huo mama ulianzia mahali.
If you are proud as a mother, there is somewhere you started.
If it were not that source, you could not be there.
Kama ingekuwa hicho chanzo, haungekuwepo hapo.
So there is no way you can reject that source.
Hakuna vile unaweza kukataa chanzo hicho.
You need to connect yourself to that source.
Nahitaji kujiunganisha na chanzo kile, nahitaji kupenda chanzo kile.
You need to love that source. When you love that source, when you go back to that source, then the rest of your life
Unapopenda chanzo hicho, unaporudi kwa chanzo hicho, maisha yako yote
will be healthy.
yatakuwa na afya.
Why?
Kwa nini?
Because you are connected to the source.
Maana umeunganika na chanzo.
That's what the Bible says in the book of John chapter 15.
Ndiposa maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 15, I am the true vine.
Mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu.
Zabibu. I'm the true vine.
Na nyinyi matawi.
Ni matawi. The true vine and you are the branches.
And no branch can bear fruit
Hakuna tawi linaloweza kuzaa
if it is not connected to the source.
kama halijaunganika na ule mzabibu.
Psalms 1:3,
Zaburi 1:3
it says this, that when you are connected,
inasema hivi, unapounganika
when you are likened to a tree that is connected to a river
umefananishwa na mti uliopandwa kando ya mito ya maji,
where it gives fruit in season and out of season.
linalozaa naozaa kwa majira yake na hata wakati si majira yake.
Why?
Kwa nini?
Because you are connected to the source.
Maana umeunganika na chanzo.
So the point is, stick to the source.
Jambo ni kwamba kaa kwa chanzo, kaa kwa chanzo.
Stick to the source. But what can guide you to stick to the source?
Kile ambacho kinaweza kukuongoza kuweza kuunganika na chanzo, lazima uwe na upendo.
You must have love. You must love that God.
Lazima upende huyo Mungu, lazima upende hicho chanzo.
You must love that source. If you don't love that source, hey, my friend,
Kama upendi hicho chanzo, rafiki,
that is why you can't even pray and say, in Jesus' name, go out.
ndiposa naweza kuomba seme kwa jina la Yesu toka, lakini mapepo yanakuangalia hayatoki, maana yanajua hujaunganika na kile chanzo.
But demons will not go. Because you are not connected to the source. Even the source does not know you.
Hata kile chanzo chenyewe hakikujui, maana hujaunganika nacho.
Because you are not connected to it. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are not connected to the source, even when you use the name,
Kama hujaunganika na chanzo, hata unapolitumia lile jina,
it will be useless.
lile jina litakuwa bure, halina nguvu.
It will be powerless. The only thing that makes you powerful is He who is in you.
Kile kitu kinachokufanya uwe na nguvu ni yule aliye ndani mwako,
Is what you are connected to.
ni kile ulichounganika kwacho.
If you are connected to the power of source, then when you use that name,
Kama ungeunganika na nguvu na mamlaka, unapolitumia hilo jina,
the source supplies that.
chanzo kinapeana mahitaji yako.
Then that power operates.
Kuna hizo nguvu za neema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwani unafikiri ni nini kiliwafanya wanafunzi wa Yesu waambiwe na nyinyi nitakuwa na nyinyi na imani hizi ndogo mpaka lini?
Why do you think Jesus reached a point where he confronted his disciples and asked them, am I going to live with you if you don't have faith?
Why? Walikuwa wamepelekewa mtoto. Walikuwa wamepelekewa mtoto ana kifafa.
A child was taken to them. He had epilepsy.
Wameomba kwa jina la Yesu, but the demon was not coming out.
They prayed in the name of Jesus, na pepo ilikuwa halitoki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But when you are connected to the source, you don't have to even use your legs.
Lakini walipounganika na chanzo,
Toka, toka, toka.
hauhitaji kutumia nguvu.
You don't have to kumwagia maji watu. Mimi nashangaa siku nyingine kanisani kwetu, watu wote wamechoteshwa maji.
I saw something in our church. Everyone was.
Niliwaambia, nilikuja nikapata ushuhuda, nikawaambia ni vile siku hiyo siku. That pastor could go out of that church.
I received a
The devil knows Jesus very well.
Shetani anamjua Yesu vizuri.
And that's why wakati walipo sense tu
Na ndiposa when they sensed
ya kwamba yule mapepo ilikuwa kule mwenda wazimu,
that the demons that were in that
zilipo notice tu kwamba ground imechafuka, mwenyewe ameingia, wenyewe walianza kusurrender.
when they realized that the ground is not the same, that Jesus has come, they started surrendering.
Bwana, una nini nasi?
What do you have with us?
Because they know.
Maana wanamjua.
Lakini wewe leo mpaka tumie mpaka miguu, mwingine anakanyaga mpaka watu.
You have to use all the power energy.
Toka, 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 atoka aende wapi?
You have to step on people.
Na they don't know you.
Hasikujui
If you are not connected to the source,
kama hujaunganika na chanzo.
hata ukitumia jina la Yesu mara ngapi, it will be useless.
Even if you use the name of Jesus so many times, itakuwa ni bure.
But when you are connected to the source, the source of power, the vine,
Lakini unapounganika na chanzo, chanzo cha nguvu, cha mzabibu, yes,
you can even tell you demons go out, and the demons will go.
naliambia pepo wewe ondoka, na itaondoka, maana umeunganika na nguvu.
Because you are connected to the power.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, this salvation
Brethren, wokovu huu ni muhimu, ni rahisi sana
is very easy when you go by the conditions of God.
unapoenda kulingana na maagizo ya Mungu, unapotembea kulingana na maagizo ya Mungu.
When you walk by the conditions of God. But we come very quickly
Lakini tunakujaga kwa haraka,
and we want to do things as if we are connected to the God.
unataka kufanya vitu kana kwamba umeunganika na Mungu, lakini hatupo.
But we're not there. And that's why today somebody you see in the church speaking in tongues, tomorrow yuko kwa mpango wa kando.
Na ndiposa mtu unamwona leo kanisa ananena kwa ndimi, kesho ako hapo kwa side chick.
Yes. Why?
Kwa nini?
Because we are not connected to the source.
Maana hatujaunganika na chanzo.
Let us go back to the source.
Turudi kwa chanzo, tujiunganishe na mzabibu.
Let us connect ourselves to the vine. Once we are connected to the vine, other things will operate very easily.
Takapounganika na mzabibu, tatembea kwa urahisi.
Whatever you will do, it shall succeed.
Chochote ufanyacho kitafanikiwa,
Why? Because you are connected to the source.
maana umeunganika na chanzo.
Hata kusema ati mimi ni baba, mimi ni mwanaume, kanisani ni kwa wanawake.
Mimi ni ndume.
And then tomorrow unarudi tena unaambia mama, hey, mambo ni magumu, nisaidie na 50.
Don't say that.
Nisaidie na 50.
Help me with 50.
Nisaidie na 200 niende.
Help me with 200 shillings.
Do you know what?
Unajua nini?
Unajua, nimekuja kujua siri moja wa wanawake.
One of the things I've come to discover about women, kwa sababu ya kumpenda Mungu, Mungu ameweka ufahamu ndani mwangu.
Just because of loving God, He has put a lot of knowledge. I'm a man, but I know what you women are going through.
Mimi ni mwanamume na najua kile ambacho wanawake wanapitia.
And it is because we have disobeyed, we have ignored God.
Ni kwa sababu tumempuuza Mungu.
We don't take God with a lot of serious.
Hatumchukui Mungu kwa kumaanisha.
But let us begin another journey.
Wacha tuanze safari nyingine.
Let us connect ourselves to the source.
Wacha tujiunganishe na chanzo.
Let us begin another life.
Wacha tuanze maisha mengine.
Let us bring God in our hearts.
Wacha tumlete Mungu katika mioyo yetu.
Let us walk with God.
Wacha tutembee na Mungu.
Hii kiburi cha mimi ni mwanaume, I'm rich, utaishia kujinyonga.
We must come out of this pride as men. Kwamba I'm a man, you will end up committing suicide.
But when you are connected
Lakini unapounganika na Kristo Yesu, nguvu hazitawahi kukutoka.
with Christ Jesus, power will never end in you. I'm saying power will never end in you.
Nguvu hazitawahi kuisha ndani mwako.
The church I opened the last year,
Kanisa nililofungua mwaka jana mwezi wa 10, kuna mama mmoja
there is one mama who came to, oh, in fact, he did not come to my church, but one member
hakuja kwa kanisa langu. Na mshirika mmoja
ndio alikuja kunichukua one Saturday, nilikuwa niko kwa ofisi.
came and picked me one Saturday. I was in my office.
Akaniambia, Pastor, kuna mtu mmoja anateseka.
Told me, Pastor, there is one person, she's suffering.
Alikuwa anachuna mgokaa sana mama, ni mlevi.
That mama used to sell jaba.
Mlevi. Hauzi, anakula yeye mwenyewe.
She used to eat cat for cat.
Sasa alikuwa amefikia kiwango ana problem ya mguu.
She reached a point where she had a problem in her leg.
Na hiyo Saturday alikuwa ameandikiwa Monday hiyo inafuata ile nyingine
And that Saturday, she had been given an appointment the other Monday, hospitali ya Portuguese, that the leg may be amputated because she had a wound.
ya Portuguese Hospital. Aende akatwe mguu. Kwa sababu alikuwa na kidonda akiozi, akiponi, kimetibiwa.
The wound wouldn't get healed. The doctors had tried treating it.
So madaktari wakaamua the only thing na hii Ikatwe.
The doctors decided The remedy is to amputate the leg.
So that Saturday, hata hakuwa anatembea, by the way hakuwa anatembea because ilikuwa imefungwa mpaka hapa, imefungwa huko.
Jumamosi hiyo, she couldn't walk. The leg was bound.
So nikaenda mpaka karibu na hapo kwake,
I went to her place almost
akatolewa, kuna mti hapo mkali.
she was taken out.
So we sat there, mimi, yeye na yule member, yule mshirika alikuja kumchukua
Tukakaa pale. The three of us, me and my daughter, and we sat tukashiriki neno.
So tukashare pale, we shared the word, we shared, I named the problem. Then I told her, me personally, I have no solution.
Aliniambia shida. Kaniambia mimi binafsi sina suluhu.
The solution I have
Suluhu niliyo nayo
is only Christ,
ni Kristo
to be connected with you.
aunganike na wewe.
Once Christ comes in, he has the solution to your problem.
Kristo anapokuja kwako anayo suluhu ya shida yako.
And she said, where I've reached now, I just need that connection.
Akasema mahali nimefika sasa na nahitaji hilo unganiko.
I tell you, then raise up your hands and repeat these words behind me.
Kamwambia inua mikono yako. Kamwambia rudia maneno haya nyuma yako.
Then nikamwombea.
I prayed for her.
After that, nilimwambia kwamba hata don't worry, you are healed.
Baada ya hapo I told her don't worry.
You are healed.
Umepona.
Then akaenda.
She went.
Hangeweza kutembea.
She couldn't walk.
So akasaidiwa kuingia nyumbani.
She was assisted to get into her house.
On Sunday, ilikuwa ni Saturday tena jioni.
Jumapili,
So Sunday
it was Saturday evening, so on Sunday, she couldn't come to church.
hakuweza kuja church. But nikampitia.
I visited her Jumatatu, Jumanne.
Then on Monday, Tuesday, we had a revival.
Tulikuwa na mikutano ya uvuvio.
Akawa amefungua.
She had opened the bandages.
Ikawa imeanza kupona.
The wound was now getting healed.
Akaanza kuvaa kiatu, but akawa anaanza kuitembeza polepole.
She started putting on the shoes. She used to walk, now started walking slowly by slowly.
Then came on after 4 days,
Kaja baada ya siku 4, siku ya 5,
the fifth day, nikamwona amevaa champali.
I saw her putting on sandals.
Hizi za kina mama za open hizi amevaa hizi.
Sandals, yeah.
So ana walk.
She could walk.
On Sunday, she came to church.
Siku ya Jumapili akaja kanisani.
Akawa amevaa viatu.
When putting on her shoes.
She got on shoes. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is nothing else.
Si kitu, ndugu zangu, ni Mungu.
It is God. She connected herself with God.
Alijiunganisha na Mungu na Mungu akafanya kitu.
And God did something. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, hatuna haja kutafuta miujiza, miracles kama za reward
We don't need to seek miracles. Miujiza kama thawabu kutoka kwa Mungu.
from God. It is as if you are not getting. I'm saying this.
Nasema hivi, miujiza huja kutokana kama thawabu kutoka kwa Mungu
Miracles come as a reward from God when you have decided to connect yourself with the love, loving God in fullness, loving God in fullness.
wakati umeamua kujiunganisha na upendo, kumpenda Mungu katika ukamilifu, kumpenda Mungu kwa kujitoa kikamilifu, hiyo inakufanya upewe thawabu, na thawabu za Mungu ni nyingi katika ufalme wa Mungu.
That makes you to be rewarded. And the rewards of God, there are so many in the kingdom of God. I'm saying the rewards are so many in God, God's kingdom.
Nasema thawabu ni nyingi katika Mungu, katika ufalme wa Mungu.
But how can you reach them?
Lakini utafikaje huko?
Matthew is telling you, seek first the kingdom of the Lord and his righteousness, and all the rest, and all the rest shall be added unto you.
Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu vingine vyote mtazidishiwa, mtazidishiwa. Amen.
Brothers and sisters, wamama na wazee, I advise you today, if you left everything,
Ndugu zangu, dada zangu, ladies and gentlemen, nawahimiza leo, kama umeacha kila kitu,
don't just stay hivi hivi.
don't be like that.
Make a decision to stick to Christ.
Fanya maamuzi kukaa kwa Kristo.
Kama umeamua kuacha, the only way for you to receive rewards, the other side, you stick to Christ.
If you have decided to leave things, njia pekee kupokea thawabu upande ule mwingine ni kukaa na Kristo.
Ukikaa hivi hivi, you will never see miracles.
If you stay just like that, miujiza haitakuja kwako.
Miracles will never come to you. I'm saying miracles will never come to you.
Sema miujiza haitakuja kwako.
Because miracles are rewards.
Maana miujiza ni thawabu.
And God does not just give rewards to anybody.
Na Mungu hapeani thawabu kwa kila mtu.
Wewe unafikiri Danieli alikuwa rewarded hivi?
Do you think Daniel was rewarded just like that?
Do you think Joseph was just rewarded tu hivi hivi?
Nafikiria Yusufu alikuwa pewa thawabu hivi hivi.
Joseph went through hard times.
Yusufu alipitia mambo mazito, alipitia jela,
Went through the prison. Akikimbia bibi ya mfalme, akamwacha na nguo zake.
running away
That is what made him receive a reward.
he left the clothes. Ndio kitu iliyofanya apokee thawabu. Amen.
Lakini sasa wewe kanisani huko, ukitoka kanisani umeenda kwa mganga,
You are in church. When you leave church, you will go to witches.
alafu unasema Mungu anasaidia ajisaidiaye.
And then you start coming out with message saying that God helps those who help themselves.
Hiyo misemo hiyo, hiyo msemo mnasema hiyo iko wapi kwa Biblia?
Where do you see that in the Bible?
Where is it in the Bible?
Iko wapi huo msemo?
At God helps anybody who helps himself.
Kwamba Mungu anasaidia wanaojisaidia.
So you are going to a witch doctor claiming you are helping yourself.
Naenda kwa mchawi ukidai kwamba unajisaidia, wewe unajidanganya.
Oh, you are cheating yourself. You are going to bribe.
Unaenda kupeana hongo,
You claiming that you are helping, you are helping, you are doing something that God, there's no way.
unadai kana kwamba watu unamsaidia Mungu kujisaidia.
And you know God, acha niwaambie, Mungu hahitaji msaada wako.
God does not need your help.
And I want you to hear this.
Nataka usikie hii.
Mungu hahitaji msaada wetu.
God doesn't need our help.
And God can do without you.
Na Mungu anaweza kwenda bila wewe.
I'm saying this.
Nasema
God does not need any help from you.
Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu.
And God does not need you so much that he cannot do without you.
Mungu hakuhitaji kwamba hawezi kuishi bila wewe.
Anasema, msiponisifu, I will raise stones.
Even the Bible says if you don't praise me, I'll raise stones. Nitainua mawe.
Kiwango cha mawe inuliwe yafanye kazi ya Mungu. It means the work of God can never stop.
For stones to be raised. Kazi ya Mungu haiwezi kwama.
The work of God can never stop.
Kazi ya Mungu haiwezi kwama.
I'm saying the work of God can never stop.
Nasema kazi ya Mungu haiwezi kwama.
Eh? Utawekwa pending.
You will be left out.
Ati unasema mimi ndio mchungaji wa kanisa, so mimi ndio kusema.
Start saying, I'm the pastor of this church, so I'm the one who says I have the authority.
The work can go on without you.
Kazi inaweza kuendelea bila wewe.
The people of God can continue listening to the word of God minus you.
Watu wanaweza kuendelea bila wewe, pasipo wewe,
Minus you. The work of God can continue.
pasipo wewe. Kazi ya Mungu inaweza kuendelea.
It is by grace that you are there.
Ni kwa neema kwamba umepewa nafasi ya kutumika.
Usianze kusema nimesoma sana nini nini.
You know, I'm learned. I know.
No, God is not working with learners.
Mungu hafanyi kazi na wasomi.
I'm saying God is not working with the learners.
Nasema Mungu hafanyi kazi na wasomi.
Anafanya kazi na moyo uliojitoa na ukampenda kwa akili yake yote, kwa mawazo yake yote, na kwa nguvu, kwa mali yake yote, kwa nguvu yake yote.
He works with people who have given themselves in loving God with all their heart, with all their thoughts, and with all their power, everything.
When you love God that way, I'm telling you, hata kama uko kule chini,
Unapopenda Mungu namna hiyo, nakwambia, even if you are down there, Mungu atakutumia.
God will use you. Na ingekuwa sio hivyo, David angetumika. David hakutumika na
If that was the case, David wouldn't have been used of God.
But David was used by God.
Lakini Mungu alimtumia Daudi
Kwa sababu wale wengine walikuwa na kiburi.
because others were so proud.
Watoto wa Eli, yule wa kwanza anasema, oh, hii nafasi ni yangu.
The sons of Eli were saying, this is my opportunity.
Mungu haendani na first born.
God does not work with firstborns.
Nakwambia Mungu haendani na first born.
God doesn't work with only firstborns.
God works with somebody
Mungu anatembea na mtu aliyempenda
who have loved him with all your heart, with all your mind,
na moyo wake wote, akili zake zote
with all your might.
na nguvu zako zote.
If you need to see God, if you need to receive a reward from God, my friend, go back.
Kama unahitaji kumwona Mungu, kama unataka kupokea thawabu kutoka kwa Mungu, rafiki, rudi,
Go back to the source.
rudi kwa chanzo.
You have to begin another thing.
Lazima uanze tena, lazima uanze tena.
You have to begin another thing. Hallelujah.
Haleluya!
Otherwise, you'll find things not working.
Utapata vitu havifanyi kazi.
Unajua ile sababu hata I'm sorry to say this, but ile sababu inatufanya mpaka wachungaji tunaanza kutafuta nguvu.
Samahani kusema,
Na Nigeria, sijui naenda wapi?
What causes us as pastors to go looking for power to Nigeria and other places?
Ni kwa sababu
It is because
we are not connected.
hatujaunganika.
We are not connected.
Hatujaunganika.
So we are using the name, but that name is not connected.
Tunatumia jina, lakini hilo jina halijaunganika.
Yes, the name is known, but you are not connected to that name.
Jina halijajulikana, jina linajulikana lakini wewe haujaunganika.
So when you say in the name of Jesus, the power is not there because you are not connected.
Unaposema kwa jina la Yesu, nguvu haziko, maana hujaunganika.
So you find yourself, sasa mimi nitakuwa mchungaji wa namna gani?
Ipata, what kind of pastor am I going to be?
Let me go and look for power.
Wacha niende nitafute nguvu, niende nitafute nguvu.
And power is there.
Na nguvu zipo.
You know, one day, I talked to my uncle,
Najua siku moja nilimwambia, nilikuwa naongea na mjomba wangu mmoja at our home.
one of my uncle, pale nyumbani, ambaye amelelewa hapa. Yeye ndo alikuwa servant wa the first bishop wa Elim Church.
And he was a servant, the first bishop.
Yule mzungu. Yeye ndo alikaa na yeye from alipokuja mpaka.
Stayed with that bishop since when he came.
So yeye ndo alikuwa mtumishi wake, alikuwa anamtumikia.
He used to serve him.
So wakati bishop alipofariki, yule akatoka na mzungu.
When that bishop died,
So unajua alikuwa ni mtu wa kanisa, amelelewa kanisani.
he left. He was raised in church.
But wakati alitoka hapo, alienda kukaa Malindi, kufanya biashara zake Malindi.
When he left there, he used to stay in Malindi, working in Malindi.
So akiwa Malindi, mimi chenye nilimfanya nimuulize, nilimwona haendi kanisani.
When he was in Malindi, I asked him, why don't you go to church?
So nikawa nasema, these are the people ambao tulikuwa tunaangalia.
He said, hao ni watu ambao tunaangalia kama vielelezo.
Kwa sababu wamekaa na missionaries wale walileta injili.
They have sat with the missionaries who brought the gospel.
Mbona haendi kanisani?
Why does it go to church?
So I took that courage.
Nikachukua ujasiri.
Nikamwambia, uncle, me I feel very bad if you are not going to church, because you are the steps we can be following, we can follow.
I asked him, uncle, nahisi vibaya kama huendi kanisani. Wewe ni kielelezo tunaweza kukufuata.
But I see you are not going to church.
Na naona huendi kanisani.
And then you know what he told me? He told me, he told me, my uncle, my son,
Unajua aliniambia nini? Aliniambia, mwanangu,
what made me not to go to church
kile kilichonifanya nisiende kanisani ni siku Jumapili moja.
is one Sunday, I woke up in my house and I prepared.
Nikaamka nyumbani kwangu, nikajiandaa, nikachukua Biblia yangu,
I took my Bible and I went to church.
nikaenda kanisani.
On my way to church, I met one mzee.
Kufika kanisani, nilipoenda kanisani njiani nikakutana na mzee mmoja.
And that mzee told me, oh, my friend, you are a member of that church.
Na huyo mzee akaniambia, rafiki, wewe ni mshirika wa kanisa lile?
I said, yes, I'm a member of that church.
Akasema ndio.
Say, then you are my member.
Akasema wewe ni mshirika wangu.
Say, no, what do you mean?
Mzee, unamaanisha nini?
You are my member.
Wewe ni mshirika wangu.
Because that pastor of yours, he comes to me, and during night hours, I have to do something for him.
Maana ile mchungaji wenu anakujaga kwangu masaa ya usiku, lazima nimfanyie matambiko.
And if you want to be assured of my words, go to the altar, a certain corner, you will see something.
Na kama huamini maneno yangu, nenda kwa madhabahu kona fulani, utaona kitu.
It is me who placed that thing.
Ni mimi niliyeweka hicho kitu hapo.
And that is why that church, it has grown very fast within very short time because of the power that I placed there.
Na ndiposa hiyo kanisa imekuwa kwa haraka kwa muda mfupi, kwa sababu ya nguvu nilizoweka pale.
Go.
Nenda.
And that day, he had to take time.
Huyo mzee akachukua muda.
Na ile kona aliyoambiwa, kusema ukweli akapata hiyo kitu.
The corner that he was referred to, he found that thing.
So I said, from that day, I decided to come out of the church.
Asema kuanzia siku hiyo kaamua kutoka kanisani, siendi kanisani tena.
And I don't think even go back to the church again. You see now?
Unaona sasa
Why? Because we don't want to connect ourselves.
kwa nini? Hataki kujiunganisha, hataki kujiunganisha.
We don't want to connect ourselves. But today I come to tell you, if you need to succeed, if you need to end well, if you need to bear fruit, the only point, you go back to the source.
Lakini leo nimekuja kukwambia, kama nataka kufanikiwa, kama nataka kumaliza vizuri, kama nataka kuzaa matunda, ni muhimu rudi kwa chanzo, rudi kwa chanzo, jiunganishe na chanzo, ujiunganishe na chanzo.
Go back to the source. Connect yourself with the source. Be connected to the source. The source will cause you to get rewards.
Chanzo kitakusababisha uweze kupata thawabu.
The rewards are there.
Thawabu zipo, zimejaa katika ufalme wa Mungu, zikisubiri watu.
They are full in the kingdom of God, waiting for people. The Bible says this.
Maandiko yanasema hivi,
Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi.
in the house of God, in the vineyard of God, in the garden of God there is so much work.
The garden. The harvests are so many, but the harvesters hawako.
Mavuno ni mengi, lakini wavunaji they are not there.
And you're saying no rewards.
Unasema hakuna thawabu.
What are these rewards? Who are supposed to go for the reward?
Ni kina nani wanapaswa kuendea hizo thawabu?
We are not going for the reward because we are not connected.
Hatuzifuati hizo thawabu, hatujaunganika, maana tutembei na Mungu, tuko na mambo yetu.
Because we are not walking with God. We have our own things. Our Lord Jesus loves us so much.
Bwana wetu Yesu Kristo anatupenda sana.
I can see the time has gone.
Naona muda wangu umeenda,
I thought I was going to get into another point, but let me end it
nitaenda
We shall move on.
Taendelea.
Thank you so much.
Asanteni sana.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Remember to connect yourself.
Na mkumbuke kujiunganisha.
Remember the source.
Kumbuka chanzo.
Remember you are brought from a source.
Kumbuka ulitolewa kwa chanzo.
Take care of that source. Come and Bishop. Thank you so much.
Jiunganishe na chanzo.
May God bless you now.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Tunaweza kupigia Yesu makofi makubwa.
Tunaweza kumpatia Yesu makofi mazuri.
Bishop Augustine was talking about the early church.
Askofu Augustine alikuwa anazungumzia kuhusu kanisa la kwanza.
And we need to go back to the early church.
Tunahitaji kurudi kwa kanisa la kwanza.
Now, Reverend is talking about we need to go back to the source.
Na sasa mtumishi wa Mungu anaongea kuhusu kurudi kwa chanzo.
And the source is Jesus Christ.
Maana chanzo ni Kristo Yesu.
The source is Jesus Christ.
Chanzo ni Kristo Yesu.
There's nothing we can do.
Kuna mengi na hakuna kitu tunaweza fanya.
The law will never change.
Sheria haitawahi badilika.
The Lord will never change.
Bwana hawezi kubadilika.
We may change.
Tunaweza kubadilika.
I may change.
Naweza kubadilika.
But the Lord Jesus will never change.
Lakini Bwana wetu Yesu Kristo hawezi kubadilika.
The foundation of our Lord Jesus will never change.
Msingi wa Bwana wetu Yesu Kristo hawezi kubadilika.
But we need to go back to the source.
Nahitaji kurudi kwa chanzo.
We need to mend our way.
Nahitaji kurekebisha njia zetu.
We need to mend our way with God.
Kutengeneza njia zetu na Mungu.
Can you just analyze your life?
Naweza kujitafakari tu maisha yako.
Where there is a bend, where have you gone wrong?
Mahali kuna kupinda, umeenda umekosea wapi?
Where have you disconnected yourself from God?
Ni wapi umejitenganisha na Mungu?
What have you done that has put you to be away, far away from the Lord?
Ni kitu gani umefanya imekufanya umekuwa mbali na Mungu?
There is a disconnection.
Kuna kule kutengana.
Hallelujah.
Haleluya.
So this wire,
Kwa hivyo waya hii
if it's not connected to the machine,
kama haijaunganika kwa mashine,
the waves will not move. No, the wire will be visible,
ile sauti haiwezi, waya itaonekana ndio,
but there's nothing moving it.
lakini hakuna kitu kitafanyika ndani ya hiyo.
So we don't want to be Christians that we are seen,
Hataki kuwa watu wanaoonekana,
but we are not connected to the source.
lakini hatujaunganika na chanzo.
We need to go back to the foundation.
Nahitaji kurudi kwa msingi.
We need to go back how we have asked ourselves.
Nahitaji kurudi na kujiuliza.
In Revelation, the Bible says, analyze your life and ask yourself, where have you been falling?
Katika Ufunuo maandiko yanasema, jitathmini na ujiulize, je, nimeanguka wapi?
Tusimame.
Let us be on our feet.
Going back to the foundation
Turudi tena kwa msingi
so that we may end well.
ili tumalize vyema.
The purpose of going back to the foundation,
Makusudi ya kurudi kwa msingi ni kumaliza vyema.
it is ending well. It is ending well.
Ni kumaliza vyema.
Ending well.
Kumaliza vyema.
And that's the most important thing.
Na hicho ndicho kitu cha msingi.
Doesn't matter how you started, but we need to end well.
Haijalishi umeanzaje, lakini unahitaji kumaliza vizuri.
I don't know how you received your Jesus Christ, because he exists differently.
Tuko tofauti, sijui ulipokeaje Kristo.
Another brother told me he was on the TV, he was watching the TV,
Ndugu mmoja akaniambia alikuwa anaangalia runinga,
and then was led to salvation prayer.
akaelekezwa kumkiri Yesu Kristo.
Another brother told me he was in a crusade.
Ndugu mmoja akaniambia alikuwa crusade.
Somebody told me he was in a meeting like this.
Mtu mwingine akaniambia alikuwa kwa mkutano kama huu.
They all received Jesus Christ as their personal savior.
Wote walimkiri Yesu kama Mwokozi.
So it doesn't matter how you started, but the matter is how you shall end.
Haijalishi ulianzaje, lakini inategemea utakavyomaliza.
Doesn't matter how you are walking.
Na haijalishi unavyotembea,
The matter is how you shall end.
muhimu ni vile utakavyomaliza.
Because there is a way where it seems to be good for a man, but the end is destruction.
Maana ipo njia ionekanayo njema machoni pa watu, lakini mwisho wake ni uharibifu.
It's time to analyze my life and to analyze your life.
Ni wakati wa kutathmini maisha yako na yangu.
Where are you heading to?
Tunaelekea wapi?
Where are you heading to?
Unaelekea wapi?
Are you ending well?
Je, unaelekea ipasavyo?
Are you ending well?
Je, unamaliza vizuri?
Are you ending well?
Je, unaelekea vizuri?
The only foundation that you are sure, it is the Lord Jesus Christ.
Msingi imara ulio thabiti ni msingi wa Kristo Yesu.
It is the Lord Jesus It is a wonderful thing to connect yourself, to reconnect yourself with the Lord Jesus.
Ni msingi wa Bwana wetu Yesu. Ni kitu chema kujiunganisha na Bwana wetu Yesu.
Because reconnecting will bring to resetting the time.
Maana tunajiunganisha, tunaleta kutengeneza muda vizuri.
Baba, ninanyenyekea. Baba, ninasongea chini ya miguu yako. Baba, ninasongea.
Vipi ulivyo unavyoendelea, kwa sababu tunaongea kuimarisha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, deepening our relationship with our God. Angalia maisha yako na uone ni wapi ambapo umefanya disconnection, ni wapi ambapo unaona kuna mahali ameenda kando, kuna kitu hakiendi, kuna jambo haliendi, kuna jambo haliendi. Nataka nimrudie huyu Bwana, nataka nirudi katika misingi. Chini ya miguu yako Ni lazima angeona Mungu. Aliacha mambo ya Mungu, aliacha desturi za Mungu, Aliacha upendo wa Bwana. Bwana ametoa nafasi ili upate kuunganika tena. Umekaa kana kwamba hujaokoka, umependezwa na mambo ya dunia. Sasa hata watu hawajui kama wewe ni wa dunia au kama ni wa Mungu. Maana tunapopima ule upendo, upendo wa Mungu hauko tena, uliacha. Roho wa Bwana hawezi kunena bure, ni kujikaza, unajikaza tu. Ni nani atakaye kusaidia? Hata ukijificha, ni nani atakaye kusaidia? Daudi anasema hata nipeleke kitanda changu katika miisho ya kuzimu, hata hapo Baba upo. Najua unaweza Bwana, najua umenena nasi mahali hapa. Najua kuna mtu unataka umrudie, kuna mtu unayemwita Bwana, kuna mtu unayemwita Jehova. Najua unaweza, najua unaweza. Yes, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Nasema asante Bwana, asante maana neno lako halitaanguka chini, maana neno lako halitakurudia bure. Katika jina la Yesu, neno lako halitarudi bure. Kuna mtu unayemtaka katikati yetu, kuna mtu aliyekata uhusiano, kuna mtu aliyeenda mbali, kuna mtu aliyeacha upendo wa kwanza, kuna mtu ambaye aliamua kujifanyia mambo, aliacha jina lako akatumia jina lake. Kuna mtu anatumia akili zake. Unaweza Bwana. Baba, ninakushukuru maana umekwisha kunena. Neno lako ni nguvu zako Baba. Asante Bwana wa mabwana, jina lako lipewe sifa. Inua mtumishi wako Bwana, maana ulichompa Bwana amenena. Oh, ulimwambia sikia, nenda ukaseme, usijali, nenda ukanene maneno yako alafu uondoke. Oh my God, mtumishi wako amenena Bwana kwa nguvu, kwa uweza uliyempa, kwa nafasi ambayo umempa Baba, nami nakushukuru na mwinua kwako wote waliohudumu Baba, nawaleta mikononi mwako. Oh my God, wewe ni Mungu naweza, watende mema Bwana, wabariki, wainue, si bure Baba kukutumikia Jehova, wapatie nguvu tena kwa ajili ya jina lako, na nena Jehova kwa ajili ya siku inayofuata watakapokuwa wananena katika madhabahu haya Jehova, na kuomba Baba ukapate kudhihirika, ukapate kujitukuza Baba, ukapate kujitwalia utukufu Baba. Mlango wa 17 wa mlango wa Yohana unasema wakati umefika ujitwalie utukufu Baba, hata kama umejificha, hata kama ameenda wapi, unaweza kumtafuta Baba, maana mkono wako si mfupi. Yeah. Mkono wa Bwana si mfupi, hata kama unavumilia katikati ya watu, Baba akinyorosha mkono anaweza kukutoa mahali ulipo. Yeah.
Milele daima. Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Umenizunguka daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Umenizunguka. Heavenly Father, kuna watu ambao hawakupata nafasi ya kumtolea Bwana. Chukua nafasi hii kumtolea Bwana ili tuweze kukamilisha ibada hii. Namba kwa wale wanatumia simu 0702 413 na 434. Haleluya. Bwana ni mwema, ni mwaminifu. Najua anaweza, najua ni mwaminifu Bwana. Oh, mtu asikose nafasi ya kumwabudu Bwana kwa sadaka. Amen. Haleluya. Na yule ambaye hajaleta ako na takasa, unazaleta hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Ruhusu niombe kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita na kazi zote ambazo zimefanyika mahali hapa. Amen. Jambo moja ambalo nasikia ndani ni kukushauri usifanye kazi ya Mungu kuwa ngumu. Amen. Haleluya. Usifanye kazi ya Mungu kuwa ngumu, maana wewe unajijua. Amen. Haleluya. Yeah, so tutafika mahali. Amen. Yeah, tutafika mahali ambapo tutafanya msako. Amen. Haleluya. Ili upate kusaidika, ili usiondoke hapa na maluilui. Amen. Hii conference tutakapofika siku ya Jumapili, wawe hii iwe ni movement sasa. Haleluya. Iwe ni movement ya Mungu. Maana kuna mambo Bishop Augustine amezungumza hapa, hata mimi ni kama nilikuwa nimelala usingizi. Amen. Haleluya. Amesema mtu kukufa kwa sababu ya dhambi. Hii ilikuwa ni baadhi ya ajenda. Ati mtu anaweza kufa kanisani azikwe hapa kando na bibi yake akikuja pia azikwe, kwa sababu hataki kuenda na pattern ya Mungu. Amen. Na siku hizi tunaona kama kifo ni kazi kubwa sana, mpaka inaweza fanya hata watu ibada ikafutika. Kumbe zilikuwa zifutika. Hapo ndo tunarudi hapo. Kumbe anaweza kuzikwa mtu bila sanduku. Nimeona hapo maandiko inasema alivishwa sanda peke yake, alafu akazikwa na vijana, hakuna wachungaji. There were no pastors. That's what Augustine is saying. Amen. So we don't need to stop the business of God because somebody has crossed his boundary. Hallelujah. I want to pray. Father, we thank you. Thank you for today. We pray. Thank you, Father, for your servant. We ask you, Father, to bless them. And also, Father, we bless the food that you have given unto us. We thank you, Father, for every one of us, those who are boarding, those who are going back home. We ask you, Father, tomorrow, bring them here so that, Father, they can meet you. Hallelujah. Thank you, Father, because you have done it. In In Jesus Christ we pray and we believe. Hallelujah. Patia mtu mkono wa juu, mwambie atarajie mambo makubwa kesho. Amen. Sema anasema ataimba, hata mimi nitaimba kesho. Mungu awabariki sana.